Yesu ametokea wanafunzi wake akawaambia, amani na wapeni, pokeeni amani yangu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Yesu akiingia ndani yako unapokea amani. Huwezi kuishi na hofu na uoga.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuogopa ati kuna kifo, kuna magonjwa, kuna tauni, kuna umaskini, kuna laana, ati nyumba inafungwa, ati mume anaenda.
Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mwenye anabeba Yesu ndani yake anakaa maisha iko na amani na utulivu.
Yes.
Anakaa maisha ya aste aste.
Ndio.
Wakati wake wote ni kutafakari ukuu wa Jehova.
Yes.
Hana wakati wa kusema nitapata mume ameenda, nitapata njapa leo, niwasalala nje leo.
Ndio.
Na kutoka kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanisa gani unatoka namna hiyo unaenda bado ukiwa na hofu? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitafika pale nifukuza. Hata niulize nimeshinda wapi hiyo masaa yote. Na kuna Yesu ndani yako. Yesu simba kabila wa Yuda ndio anabeba ndani yako. Haleluya.
Amen.
Ako beyond hiyo hofu na hiyo wasiwasi. Maana yake akinguruma miamba inapasuka.
Amen.
Akiongea miamba inahama.
Amen.
Haleluya. Na njia inapatikana katikati ya bahari.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema nini?
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana,
Maana oh, asante Bwana majeshi. Laini mingi, wacheni kuniangalia sana. Kuna laini zinasuka huko. Haleluya.
Amen.
Sasa asante Bwana majeshi, line clear even my computer. Amen. Eh?
kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana Yesu nilio hapa nyinyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akamega ule mkate, akasema,
niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu,
huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu.
fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu akatoa an ordinary bread.
Ndio.
Walikuwa nasema ile mkate isiyo na katika chumbani.
Chachu.
Oh, isiyo na chachu. Haleluya.
Amen.
Hilo lilikuwa ukikata unasikia ngo. Haleluya.
Amen.
Sasa akaitoa akainua juu, sasa akafungua macho yao.
Yes.
Mwanzo pale walisikia akiwaambia aulaye mwili. Sasa wakashangaa, tunakula namna gani mwili wa Yesu Kristo? Yesu apewe sifa.
Amen.
Yule alikuwa pale mbeleni Nikodemo akauliza Yesu, yawezekanaje mtu arudi katika tumbo la mama yake azaliwe tena?
Mm.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akamwambia sio kurudi tumbo la mama yako, ni kwenda katika ubatizo wa maji ukazamishwe mahali pale.
Ndio. Mengi.
Hivyo ndipo utapokea ondoleo ya dhambi na makosa na ufanyike mahali pale kuwa mwana katika ufalme wa Jehova.
Yes. Makosa. Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akawa alipochukua mkate akatakasa, akashukuru, akaubariki. Na akawaambia sasa, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili mkapate kuondolewa dhambi na mkapate kufunguliwa, mkapate kusamehewa na kutakasishwa na kufanywa kuwa mwili mtakatifu.
Yes. Ndio.
Mwili wa dhambi ukapate kuangamizwa.
Yes.
Unapopokea mwili wa Yesu Kristo, mwili wa dhambi wa kawaida unaangamizwa, unafunjwa funjwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unakuwa na hali ya kuwekwa chini ya miguu yako.
Ndio.
Sasa unavalishwa mwili wa utukufu, mwili ambao unatawalwa Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio.
Hauna tamaa ya dhambi, hauna tamaa ya kifo, hauna tamaa ya magonjwa, hauna tamaa ya kuhangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mahali pale unatangaza utukufu wa Bwana milele na milele mpaka atakapokuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa alipomaliza
Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe
vivyo hivyo, baada ya kula akatwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Haleluya.
Amen.
Akachukua kikombe cha kawaida, ilikuwa na kama siku ya leo ni kwenye ya kawaida, ilikuwa ndio divai. Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanakunywa kama kawaida, lakini alipochukua mahali pale akashukuru na akalibariki. Haleluya.
Amen. Amen.
Akaitakasa, akaifanya kuwa damu yake Yesu Kristo, ambao ni damu ya agano jipya inanao mema, baraka, uzima na uhai.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake ile damu ya kwanza iliyomwagika kule ya Abeli ilinena kifo, bado waliishi wakikufa.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati Ibrahimu alipochinja kondoo mahali pale, bado alikufa.
Yes.
Wakati Musa mahali pale jangwani na Aroni walichinja kondoo, wakati zikaenda kule jangwani zikiwa zinabeba dhambi za watu, bado watu walihangaika, walikufa.
Ndio.
Bado Musa akaenda pale jangwani akaambiwa, sasa tengeneza nyoka ya shamba, inua pale juu ya mti.
Yes. Ndio.
Wakati wanaumwa nyoka za sumu, wakiangalia nyoka ya shamba watapona, watafunguliwa mahali pale, lakini bado kifo akawakula.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu akasema tufanye namna gani? Yesu akasema niko hapa, nitume, nitaenda nikapate kuokoa mwanadamu, nikapate kurejesha uzima, mwanadamu akae maisha ya milele na milele, asije mahali pale akafa tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Akachukua ile kikombe akabadilisha ile divai, akaifanya kuwa damu yake yeye mwenyewe.
Ndio. Yes.
Akawaambia, mnywapo hii hamtakufa, bali mtakuwa na uzima ndani yenu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Itaangamiza hiyo roho ya kifo iko ndani yenu.
Ndio.
Hiyo roho ya maskini itaangamia.
Yes.
Hiyo roho ya wete itaangamia.
Ndio.
Na hii damu itaanza kunena mema katika maisha mwenu. Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Unapoenda kushiriki kikombe siku ya leo, kitaanza kunena mema katika maisha yako.
Ndio. Yes.
Kitaanza kunena mema katika mawazo yako.
Ndio.
Kitaanza kunena mema katika huduma yako.
Yes.
Hata katika ndoa, katika nyumba lako mahali pale, utakuwa na mema ya Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Ameambia Yeremia, sitaacha kuwatendea mema.
Ndio.
Ambia mwenzako, Jehova amesema hataacha kukutendea mema
Jehova amesema hata atakutendea mema mpaka mwisho wa dahari
mpaka mwisho wa dahari. Sasa amesema ni uzima wa milele na milele, eternity to eternity.
milele. Amen.
Atakaa ndani yako na wewe ukaa ndani yako, ndani yake.
Ndio.
Haleluya! Kama vile anavyokaa ndani ya Baba, naye Baba anakaa ndani yake.
Amen. Yake.
Haleluya! Na wanaishi pamoja katika ufalme wa milele na milele na milele na milele.
Amen. Na milele.
Haleluya!
Amen.
Hakutakuwa na kifo wala mauti wala kuhangaika. Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Hapo hapo chini nasema aje?
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki,
Maana kila mnapokula hii mkate na kunywa hii kikombe, mnatangaza mauti ya Bwana mpaka ajapo.
mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka uende Waebrania 12 mstari wa 24 mahali pale. Wananiuliza damu inanena namna gani? Usikie vile Paulo aliambia Waebrania. Anzia 23, msimdharau Yesu Kristo mjumbe.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkubwa na kanisa ya wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote,
walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika,
na roho za wenye haki waliokamilika,
na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ile damu ya Abeli.
na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Amesema Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya. Mungu ameambia Yeremia, nitaweka agano jipya na nyinyi, ya kwamba sitawaacha kuwatendea mema.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu ni agano jipya, ni agano ya milele.
Yes.
Na damu ya Yesu inanena mema.
Ndio.
Damu ya Abeli mahali pale ilikufa kule mchangani.
Yes.
Haleluya. Na ikaanza kulia kwa ajili ya Kaini.
Amen.
Mungu akamuuliza Kaini, wapi ndugu yako Abeli?
Ndio. Yes.
Kaini akaambia Mungu, mimi si mchungaji wa Abeli ndugu yangu, enda ukamtafute kule.
Ndio. Mm.
Akawa na kiburi na kichwa ngumu na ukatili.
Yes.
Akajibu Mungu vile anataka mahali pale.
Ndio.
Shetani ashindwe.
Shinda milele.
Mungu akaambia Kaini, sinasikia damu ya Abeli inalilia kule mchangani.
Mm.
Umekuwaje hujui mahali pale ya Abeli yako ndugu yako? Kaini akainamia chini akaanza kuwa na uoga na hofu. Haleluya.
Amen.
Na dunia mahali pale ikalaaniwa kwa ajili ya Kaini.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa siku ya leo mahali pale dunia inabarikiwa kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Maana yake inanena mema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu inanena uzima, inanena baraka, inanena kibali, inanena kuendelea, kufaulu na kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Daudi alikuwa anazungumzia kuhusu damu ya Yesu Kristo aliposema waliopandwa katika madhabahu ya Bwana, waliopandwa katika nyumba la Mungu, waliounganika na Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amewaambia, mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi yangu, naye Baba yangu ndiye mkulima.
Ndio. Yes. Ndio.
Kila tawi lisilozaa Baba yangu likata na kulitupa katika moto likachomeka.
Yes.
Linalozaa Baba yangu lisafisha na kulitakaza, likapata kuzaana zaidi na zaidi, likapata kuwa na matunda ya kudumu.
Ndio. Amen. Ndio.
Hallelujah. When we are going to receive the body and the blood of Jesus Christ, kutakuwa na kudumu ndani yetu, kutakuwa na kunawiri, kutakuwa na kuendelea, kutakuwa na baraka, kutakuwa na uzima, hakutakuwa na magonjwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na hivyo nimetabiri siku ya leo hiyo nabii yote kuanzia siku ya Friday nilipoanza kuombea hii meza ya Bwana.
Mm. Ndio.
Hayo maneno yote yako ndani ya hii damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Unapoenda kupokea hii damu na hii mwili, unaenda kupokea utajiri, upokee mali, upokee afya, upokee uzima, utapokea magari, upokee manyumba, maploti, utapokea vitu vizuri katika maisha yako, na zile za kale zitaenda kuondoka na mapya itaenda kutiwa ndani yako kuanzia siku ya leo na kuendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Wakorintho wa pili 5:17. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ndani ya kiumbe, amekuwa kiumbe kipya. Sasa Kristo akiingia ndani yako utakuwa kiumbe kipya. Yale ya kale yataanza kung'olewa, mapya itaanza kuwekwa ndani yako.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yaani ndani yako kunaanza kutiwa mapya ambao ni kuendelea, kunawili, kubarikiwa, yaani kuongezeka, yaani kuzaana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Haleluya. Na si kuzaana kwa hasara, kuzaana kwa baraka.
Amen.
Mimi zako baraka.
Baraka.
Nasema nini?
17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambaye mwenzako kuanzia leo itakuwa mapya.
Kuanzia leo itakuwa mapya.
Yale ya kale itaenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yale ya kale yataenda kuondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na tena.
Nilikuwa napenda niongee polepole hivi ili ukapate kuelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Ningeongea haraka haraka ungeelewa.
Yes.
Haleluya. Lakini sasa nimeshaelewa tunaenda kuchukua nini ama tunaenda kupokea nini.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya. Ambia mwenzako unaenda kupokea Yesu Kristo.
Amen. Unaenda kupokea Yesu Kristo, si mkate na si kwenje.
Si mkate na si kwenja. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio nasemanga alirudia akamkata. Na si kushiba alikuwa kandoko. Haleluya. Haleluya. Na akatupea kwenja. Akatupea ni damu ya Yesu Kristo. Kwani damu iko na sukari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa imeshabadilika.
Amen.
Maanake alishabadilisha.
Amen.
Akasema ni mwili na damu yangu.
Yes.
Sasa amesema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hata ku bali atakuwa na uzima wa milele.
Yako atakufa wa milele.
Sasa tuko na mwili na tuko na damu.
Yes.
So inakuwa equals to uzima wa milele.
Wa milele.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukitoka toka ukisema niko na uzima wa milele.
Wa milele.
Kwangu hakuna kifo, kwangu hakuna magonjwa, kwangu hakuna laana, hakuna umasikini, hakuna kuhangaika, hakuna kuteseka, hakuna kuonewa, hakuna vita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwangu kumejaa amani kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Haleluya. Yaani unaanza kujitambilia, unaanza kujinenea, unaanza kujiongelesha mahali pale.
Amen. Ndio. Amen. Yes.
Unapotamka inakuwa namna hiyo.
Amen.
Maanake ukiwa ndani ya Kristo umeshakuwa kiumbe kipya.
Ndio. Yes.
Yale ya kale yameondoka.
Ndio.
Unapoenda kupokea siku ya leo mwili na damu ya Yesu Kristo, unaenda kuwa kiumbe kipya.
Yes. Ndio. Yes.
Magonjwa yataondoka, laana zitaondoka, umaskini utaondoka, magonjwa yataondoka, kuonewa kutaondoka, usherati utaondoka, kifo kitaondoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana akaachilie mapya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anaweka mapya.
Amen.
Ndio sababu nilikwambia asubuhi, njooni kwangu mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito.
Mizito.
Hata kuhukumu.
Ndio.
Hata kuhukumu.
Yes.
Maanake ametuambia mtu ajichunguze kwa nafsi yake kwanza kabla akule mwili na damu ya Yesu Kristo.
Kwanza. Amen.
Asije mahali pale akakula hukumu yake mwenyewe.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo napoenda kuanza katika toba, katika hiyo Wakorintho hiyo 1:27 inasema hivyo. Maana tumeanzia mahali pale 11:27. 27. Ndio umefika hapo. Sasa hapo ndio tumefika sasa. Tuko hapa sasa.
Basi kila ulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
Isivyo stahili. Atakuwa amejipatia hatia ya damu na mwili wa mwana.
Lakini mtu ajioji mwenyewe,
Lakini mtu anjionji mwenyewe, na hivyo haule mkate na kukinywa kikombe.
na hivyo haule mkate na kukinywa kikombe. Maana alaye na kunywa,
Maana alaye na kunywa,
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutopambanua ule mwili.
hula na kunywa hukumu nafsi yake, kwa kutofafanua ule mwili.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu
Kwa sababu hivyo wako wengi kwetu walio dhaifu na waliokuwa wamekufa,
walio wezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
na watu wa kadha wa kadha wamelala wamekufa.
Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu,
Lakini ukishajitakasa na kujisafisha
tusingehukumiwa.
hatutahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa Paulo hajafungia yeyote kula mwili na damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Mradi mahali pale ukapata kujionji na kujichunguza njia zako na Mungu wako.
Amen.
Yoshua ameambia Israeli, amueni hivi leo, aidha ni Mungu wa Misri ama ni Mungu wa Israeli utakayemtumikia.
Ndio. Israeli. Ndio.
Sasa akawaambia, mimi na nyumba langu, I and my house, we shall serve the living God, aliyetutoa kule Misri.
Yes. Amen. Yes.
Kwanza pesi.
Amen.
Haina haja mahali pale site site.
Ndio.
Nao akamwambia mahali pale, kama umeshaamua namna hiyo, hata sisi na nyumba zetu tutaenda kumwabudu Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Naye Joshua akamwambia mahali pale, Mungu wangu ni Mungu mwenye wivu.
Yes. Ndio.
Hamwezi kumtumikia mkiwa na vinyango, akapata kuacha mkapata kuishi mkiwa hai.
Yes. Ndio.
Atawaua, atawamaliza.
Yes.
Basi tupilieni mbali hiyo Mungu katikati yenu, naye mahali pale atawapokea, atawabariki.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Siku ya leo mahali pale kutupilia mbali ni kukiri na kukiri katika dhambi zetu.
Amen.
Tunamwambia Jehova, tumekosa, tumetenda dhambi, tusamehe, tutakase.
Amen. Yes.
Hatutaki dhambi tena na hatutaki shetani tena.
Tena. Yes.
Tunataka Yesu Kristo awe mwokozi na mkombozi wa maisha yetu.
Ndio. Amen.
Sasa umeshatakasika, dhambi imeondoka, umekuwa kiumbe kipya.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa uko na uhuru wa kula na kunywa damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Tumepatana?
Yes.
Ha?
Ndio.
Paulo hajafungia mtu yeyote nje. Na hajasema kanisa. Amesema yule alaye. Ha? Yule afanya nini?
Alaye
Mwili na nini?
damu.
Hajasema Catholic, hajasema AIC, hajasema NBC, hajasema Forward Gospel Healing Ministry, hajasema Jeshi la Wokovu, hajasema kule kwa Karumaindo, amesema yule alaye. Kwa hivyo ni hukumu yako mwenyewe, utajiamulia mwenyewe. Si mambo na dini na kanisa, ni wewe mwenyewe na roho yako.
Mwenyewe. Ndio. Amen.
Maanake unaposhiriki unatia uzima ndani yako, unaweka uhai ndani yako, si kwa kanisa.
Amen. Ndio. Yes.
Wewe ndio uko na faida ya milele na milele.
Ndio.
Hii ni jengo itaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwili wa kawaida utaondoka, lakini hiyo roho mahali pale itarudi kwa mwenyewe, mahali itakaa milele na milele.
Yes. Ndio. Na milele.
So ni vizuri mahali pale unene haki katika roho yako, ili utakaposafiri mahali pale iende kama haina lawama na haina hukumu mbele ya Mungu.
Yes. Amen.
Iende mahali pale ikiwa iko ticked.
Amen.
Haleluya. Mahali pale imeshapitishwa, imeshapitishwa, imeshapitishwa.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya. Sio uanze kuchukua na uanze kufanya fanya hivi.
Amen.
Na huyu Boniface, huyu Boniface unaona hapa hapa amefanya hivi. Hapana, nifika pale hiyo faili wabiti.
Vitishe.
Maana ulishatengeneza roho yako na ukaitakaza na ukaisafisha na ukailisha na mwili na damu ya Yesu Kristo mahali pale.
Amen. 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 Kristo.
Basi apewe sifa.
Amen. Amen.
Maanake hivyo ndivyo imeandikwa na hivyo ndivyo inavyostahili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na vile mahali pale, maanake wengi wanga wanauliza inastahili aje? Unaposoma Matendo ya Mitume inasema popote walipokusanyika walikula mwili na damu ya Yesu Kristo. So tumekuwa ruhusiwa kukula kila siku, si hadi mara moja kwa mwaka. Haleluya. Yesu apewe sifa.
Amen.
Why do we come to it with a given time? Manake sasa dunia sasa imejaa machafuko. Kila kitu ni dhambi, hata analog ni dhambi, simu ni dhambi, macho ni dhambi, miguu ni dhambi, kitanda ni dhambi, kutembea ni dhambi, chakula ni dhambi, kuongea ni dhambi, kusalimia ni dhambi, kuvaa viatu ni dhambi, kukaa chini ni dhambi.
Ndio.
Yaani kila kitu saa hii imejaa dhambi.
Dhambi.
Ngapi zinacheka? Unacheka? Si asubuhi ulichelewa, ile dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika kama ile dhambi.
Amen.
Sasa ndio sababu naambianga watu wakati wa kujichunguza na kujionji na kujitengeneza.
Amen.
Ili wakati ule ukifika mahali pale akuwe ako ready sasa kupokea bila kuwa na lawama.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tunatangaza mapema ili watu waanze kujitengeneza, waanze kujitakasisha, waanze kujifungulisha, waanze kujiunganisha na hiyo neema, ili uzima mahali pale ingie ndani yao na ikapate kuwa na mazao na matunda ambao ni matunda ya milele na milele, na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Yesu amesema wazee wetu walikula mana jangwani wakafa, lakini alaye mwili na damu ya Yesu Kristo hatakufa, atakaa milele na milele.
Yes. Na milele.
Haleluya.
Amen.
Ukienda kula mwili na damu ya Yesu Kristo siku ya leo mahali pale, roho ya kifo itakuwa imeshindwa na Yesu atakuwa ameachilia uzima wa milele.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasikia mwingine akisema, na mbona si watu wanakufanga tutakaa milele huko duniani? Huko tuko sio kwetu.
Yes.
Haleluya.
Ndio.
Hapa tuko ni njiani, ni wapitaji hapa tuko.
Amen.
Kwetu sio huku, Adamu aliharibu.
Amen. Yes. Ndio.
Sasa Mungu akasema watu watarudi kwa mahali itawachunga mimi mwenyewe, maana akienda kukaa mbali na mimi, shetani anawakajaribu anaonyoa, anawaondoa.
Kwa
Sasa akasema watakuwa wanarudi wapi?
mbinguni.
Sasa akasema mwili kwa mavumbi, maanake mwili ni nini? Ni mavumbi, nayo roho irudi kwa mwenyewe.
Mavumbi. Kwa mwenyewe.
Sasa akapate kuichunga.
Amen.
Sasa hiyo roho ndio itakaa milele na milele.
Na milele.
Ukiilisha kwa haki na kweli mwili na damu ya Yesu Kristo, utakaa katika paradiso.
Amen.
Maana kutakuwa na haleluya hosana milele na milele.
Yes. Milele.
Haleluya.
Amen.
Usipoilisha na damu na mwili wa damu ya Yesu Kristo, utaenda kule jehanamu, kutakuwa na kusanga meno na kilio milele na milele. Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa amemwambia, enyi mnaomwamini Mungu, niamini na mimi. Maana yake nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi na nimeshawaandalia na nitaenda na wakujia tena, ili mahali nilipo mkapate kuweko mahali pale.
Amen. Yes. Ndio. Amen.
That is the prayer of Jesus Christ.
Amen.
Basi apewe sifa.
Amen.
So the more we take the body and the blood of Jesus, tunazidi kuunganika na Yesu Kristo.
Amen.
Yesu anazidi kuongezeka ndani yetu.
Yes.
Anaongezeka, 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 anaongezeka kila wakati.
Amen. Amen. Amen.
Basi apewe sifa.
Amen.
Anaongezeka tu, unakuwa sasa ukipita unasikia watu wanaanguka.
Mm.
Ukipita unasikia wanapiga nduru. Na hujawagusa, ni hiyo neema imeshakolea ndani ya Ndani yako inaongezeka ndani yako.
Amen. Yeah.
The more unakaa ndani ya Yesu, the more unaomba, the more unasoma neno, the more unafanya ibada, unatoa dhabihu zako katika madhabahu, katika roho na kweli.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hapo Yesu uanga anaongezeka ndani yako.
Ndio.
Uanga ananenepa ndani yako. Na the more Yesu anaongezeka mahali pale, nilikwambia wakati wa asubuhi, the more uko na uwezo wa kupokea baraka katika ulimwengu wa rohoni.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Haya sasa, asante Bwana majeshi. Nataka kuandaa roho yako ili tukapate kuwa na ile anga pamoja. Nataka hiyo meza usikishe hapa chini. Na mitume usimame huko kando kando. Naona mnaanza kulala mapema. Haleluya. Washirika mnakuja na kamera, mkiona mchungaji analala mnafanya ta. Yeye anawakemeanga. Weka ikiangalia ili mkae vizuri. Haleluya. Haya, fungua sasa. Sasa tukiwa katika ile anga, nataka sasa mawazo yako, roho yako yote ulegeshe hapa. Toa kwa nyumba. Nimekuambia mwenye hapa na Yesu hana hofu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Hana hofu ya kifo, hana hofu ya magonjwa, hana hofu ya kufungiwa nyumba ama kufukuzwa mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maana Yesu aliye ndani yake ni vyote ndani ya yote.
Amen.
Yeye ni nyumba, yeye ni baraka, ni fedha, ni utajiri. Maanake aliumba vyote vinavyoonekana, visivyoonekana.
Onekana.
Hiyo ni kazi ya mikono yake.
Ndio.
Nyota wa angani, mwezi, jua, ndege, wanyama, ondoko, sisimizi, wale samaki, wale wanakaa kule chini ya bahari, huku chini wanatambaa tambaa, malaika wa mbinguni. Hiyo ni kazi ya mikono yake. Yeye hananga hasara.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alisema nani ako na uwezo wa kuongeza urefu wa kimo chake? Juu mnawaza sana. Nani ako na uwezo wa kuhesabu hesabu ya nywele zake? Juu unashindanga hivi. Unakula saa yote, nitakula nini? Nitavaa nini? Nitakunywa nini? Kesho utakuwa namna gani? Akawaambia ndege wa angani hawapandi wala hawavuni.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na hawajengi nyumba, lakini wanakula, wanakunywa, wanafurahia, wanamtukuza Bwana, wanamshangilia na wanalala mahali pazuri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wanga wanyeshewi.
Yes.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akauliza, sembuse nyinyi, nyinyi sura yake Mwenyezi Mungu anawaza usiku na hata mchana, kwenu itakuwa namna gani?
Ndio. Yes. Amen.
Sasa akasema basi tafuteni kwanza ufalme wake na haya mengine yote itakuwa ni kachumbari.
Yes. Amen.
Kwa Yesu apewe sifa.
Amen.
Hayo mahitaji yote kwa Mungu ni kachumbari tu.
Amen.
Ni kachumbari?
Dubai.
Yaani imekuwa mlima kwao, kwa Mungu ni kachumbari tu.
Amen.
Wewe kwa pilau kule tu. Una shida. Talenta hii. Una shida saa yote hii. Utakuwa namna gani? Huyu wake ni kachumbari. Yeye anasema kwanza umtafute tu peke yake.
Ndio.
Sasa ukishamtafuta hiyo kazi itaingia.
Yes.
Ukishamtafuta amani inaingia.
Ndio.
Ukishamtafuta kazi imeingia.
Yes.
Ukishamtafuta mzee ameingia.
Ndio.
Ukishamtafuta pesa zimeingia.
Yes.
Ukishamtafuta Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaanza kuhesabu mema katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nikumbuke siku ya leo.
Bwana Yesu nikumbuke siku ya leo.
Naomba neema mpya.
Naomba neema mpya.
Naomba kibali kipya.
Naomba kibali kipya.
Naomba msamaha wako.
Naomba msamaha wako.
Ni kwa kuwa nimetenda dhambi.
Ni kwa kuwa nimetenda dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi tangu utoto wangu mpaka uzeeni mwangu.
Tangu utoto wangu mpaka uzeeni mwangu. Naomba ukanisamehe na ukanitakase na ukanisafishe na ukaondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na kifo.
Naomba ukanisamehe na ukanitakaze na ukanisafishe na ukaondoe majina yangu kwa kitabu cha hukumu na kifo.
Ukaandike majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kaandike majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na Vifungo.
Ondoa majina yangu Kwa kitabu cha hukumu na vifungo.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na kufunguliwa.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na kufunguliwa.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na magonjwa.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na magonjwa.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na afya
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na afya na uponyaji.
na uponyaji. Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na laana.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na laana.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na baraka.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na baraka.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na umasikini.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na umasikini.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na utajiri.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na utajiri.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na kuhangaika.
Ondoa majina yangu kwa kitabu cha hukumu na kuhangaika.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na kufaulu na kufanikiwa.
Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima na kufaulu na kufanikiwa.
Naomba ukavunje agano zote za kale
Naomba ukavunje agano zote za kale zinazofinyilia maisha yangu na kunizuilia nisipokee baraka zako, nisipokee mema yako na nisipokee uzima wa milele.
zinazofinyilia maisha yangu na kunizuilia nisipokee baraka zako, nisipokee mema yako na nisipokee uzima wa milele. Naomba siku ya leo ukanipe agano mpya ya Yesu Kristo, ikanene mema, ikanene uzima, ikanene baraka, uponyaji na ukombozi, kufunguliwa katika maisha yangu, katika mwili wangu, katika nyumba langu na watoto wangu.
Naomba siku ya leo kanipe agano mpya ya Yesu Kristo, kanene mema, kanene uzima, kanene baraka, uponyaji na ukombozi, kufunguliwa katika maisha yangu, katika mwili wangu, katika nyumba langu na watoto wangu.
Kuanzia siku ya leo naomba nikutumikie, ukanilinde na ukanibariki, na useme amen.
Kuanzia siku ya leo, naomba nikutumikie, unilinde na ukanibariki. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakupa sifa na kupa utukufu.
Ndio Bwana.
Mungu wa rehema na kuomba ukakumbuke watoto wako mfalme wa Israeli.
Yes.
Mtakatifu takatifu wamekiri dhambi na makosa mbele yako, mbele ya kuhani wako na mbele ya madhabahu matakatifu.
Ndio. Yes.
Yesu akatuambia wakati wa asubuhi, nitakaye samehe hapa duniani wewe mbinguni utakuwa umesamehe.
Ndio. Yes.
Nitakaye mfungua mfalme wa falme, hata kule mbinguni utakuwa umefunguliwa my Father.
Ndio. Yes.
Nitakaye mbariki mfalme wa Israeli, hata kule mbinguni utambariki my Father.
Ndio. Yes.
Mfalme, nimewasamehe dhambi zao na nimeondoa kila hukumu ilikuwa mbele yao.
Ndio. Ndio.
Naomba sasa ukapate kuwasamehe na ukapate kuwatakasa wakiwa moja mbinguni.
Yes. Ndio.
Ondoa kila laana, ondoa kila dhambi, ondoa kila kuhangaika na kila kuteseka my Father.
Da. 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 Da.
Ukaachilie sasa uzima, ukaachilie uhai, ukaachilie amani, ukapate kuachilia baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Tunapoenda kula mwili na damu yako my Father, naomba sasa agano jipya kashuka ndani yetu.
Yes. Ndio.
Kwa kuwa umeambia Yeremia mtumishi wako, unaenda kuweka agano jipya ndani yetu ambao ni agano wa milele, na kwamba hautaacha kututenda mema siku zote za maisha yetu my Father.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naomba agano damu ya Yesu Kristo Mfalme kaanza kunena mema katika mioyoni mwao, katika mawazo yao, hata katika nyumba zao, tangu sasa na milele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi, kwa kuwa umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana. Ndio Baba. Yes.
Pokea sifa zote na ukapokea utukufu wote.
Ndio. Yes.
Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo natakaza hii kikombe my Father, ambao ni kikombe inayombeba divai mfalme wa Israeli.
Ndio. Oh, yes.
Mfalme wa wafalme ni kazi ya mikono ya mwanadamu na ni matunda ya miti ya dunia mfalme wa Israeli.
Ndio. Yes.
Naomba sasa ukaitakase Mungu wa majeshi kwa utakaso wa Roho Mtakatifu, ili ukaifanya kuwa damu ya Mwana Yesu Kristo inao mema na uzima na hata uhai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asante Bwana majeshi, maana umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana. Ndio Baba.
Mfalme, naomba ukatakaze hii mkate.
Yes.
Mungu wa rehema, imetengenezwa na ngano ya dunia.
Ndio.
Naomba sasa ukaifanya kuwa mwili wa mwana wa Yesu Kristo, ili ukapate kuleta ukombozi na wokovu katika maisha mwetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes.
Waliokula mana kule jangwani, my Father, umetuambia walikuwa na wagonjeka tena.
Ndio. Yes.
Anayekula mwili na damu ya mwana wa Yesu Kristo, Baba hatakufa tena mfalme wa Israeli, bali atakuwa na uzima ndani yake, atakuwa na uhai ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naomba sasa uwe na uzima sasa, ukapate kusuka my Father, Roho Mtakatifu akashuke ili ukapate kusifika hizi dhabihu mfalme wa Israeli, na ni katika jina la Yesu Kristo ukapate kuwa mwili na damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi, kwa kuwa umesikia na umetenda, na hakuna aliye kama wewe.
Asante Bwana. Ndio.
Na ni katika jina la Baba, Mwana na Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen.
Yes. Amen. Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen.
Nataka sasa usimame kwa miguu yako. Wewe umeketi chini. Nimeshakutakasa, nimeshakusamehe, una dhambi wewe. Haleluya. Sasa itapitishwa hapo huko. Kuna hiyo tray iko na sasa imeshakuwa damu. Imeshakuwa mkate tayari, imeshakuwa mwili wa Yesu Kristo, si mkate wa kawaida. Kwa hiyo sichezee. Waliochezea wengine walikufa, wengine dhaifu.
Wengine mahali pale wamelaaniwa mpaka siku ya leo.
Ya leo.
Ya leo. Lakini kila mahali pale ukijua uko na heshima na kunyenyekea na kutii. You know why this guy alikuwa na hiyo kwenda kusaliti Yesu? Mwanzo pia siku.
Amen.
Maanake alikuwa ni mulafi kama watu wengine tuko nao hapa. Sitaki kutaja majina yao. Hata kabla Yesu amalize kuongea alikuwa amesha achovya, akashaweka. Sasa baada ya kuweka hiyo akaingia akamfanya akili yake na mwenyewe akauruka. Akachomoka nje. Haleluya.
Amen.
Akaenda kuambia njooni nikawaonyesha mahali yako. Nitakaye mkisi hivi tu huyo ndiye ndio yeye.
Yeah.
Haleluya. Na walikaa for 3.5 years akiwa anabebea Yesu ile sadaka ile chondo yake hapa na lakini walipokula ile meza ile siku ya mwisho, yeye akachovya kwanza mahali pale, akachukua uruki ndani yake.
Amen. Na hapo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So tutakojiana. Paulo hapo chini amesema mtu akiwa na njaa kule kwake kabla afike hapa.
Amen.
Hapa tukule tushimbe, tunashiba chakula cha kiroho, si chakula cha kimwili.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Sasa kama uko na njaa, hapa mama atatupea chakula, ametuambia.
Amen.
Ameshaweka minofu. Minofu na kuku, samaki, hakuna omena. Ile samaki mzuri, haleluya. Hizo mnakula mshibe. Lakini sasa hii ni kuweka hiyo neema ndani yako ianze kutembea na wewe. Ndio sababu ukatoka namna gani?
Namna hiyo.
Namna hiyo. Haleluya.
Amen. Amen.
Hii sio ya kukula ushibe katika mwili wa kawaida, ni katika mwili wa kiroho.
Amen.
Kustrengthen the inner body, the inner spirit.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ametuambia hapo tumesoma juu 63, mwili na damu haufai chochote, bali roho ndiye inayoleta uzima. Maneno hayo nimeshawaambia ndiyo aletaye uhai ndani ya mwanadamu.
Amen.
Utachukua na ungoje vile vile ule mwili uchukue na ngoje mpaka nikuelekeze vile utafanya kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Sasa endelea kutafakari ukichukua.